Mwezi uliopita katika msiba marehemu Shami mke wa Babu Tale kule Morogoro, tulishuhudia ugomvi kati ya Harmonize na meneja yake wa zamani Sallam SK. Baada ya Sallam kukataa mkono wa Harmonize alipofika msibani na kuzua taharuki kubwa, na ilikuwa topic kubwa sana katika social media kwa kile ambacho kilitokea kule msibani. Sasa Sallam SK kupitia Refresh, kipindi ambacho kinaruka kupitia Wasafi TV, amefunguka kuhusiana na ugomvi wake na Harmonize, na anasema kwamba yeye na Harmonize wameacha kuongea miaka mitatu iliyopita. Tangu Harmonize yupo katika lebo ya Wasafi walikuwa hawaongei, na chanzo cha ugomvi wao kilitokea miaka mitatu iliyopita mwaka 2017. Na anasema kwamba chanzo ambacho kilipelekea mpaka yeye na Harmonize walikuwa hawasalimiani, na sio yeye kwamba alikuwa amsalimii Harmonize, bali Harmonize alikuwa amsalimii Sallam na alikuwa akimkwepa mara kwa mara. Yote inatokana baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kusema kwamba Harmonize apimwe kama anavuta bangi, na kama anavuta bangi basi achukuliwe hatua. Na kama miaka miwili iliyopita, Harmonize alishare video mbalimbali katika ukurasa wake wa Instagram akiwa Ghana kule akiwa anavuta bangi, na kipindi ambacho alikuwa anafanya maandalizi ya EP yake ya Afro Bongo ambayo ilitoka mwaka jana. Na baada ya tukio lile kutokea, ndo Sallam SK anasema kwamba Harmonize tangia hapo alikuwa na kinyongo sana na management yake, na alihisi kwamba huenda mameneja yake ndio ambao walipeleka taarifa kwa mkuu wa mkoa, na alimcheki Sallam na kumlalamikia Babu Tale kwa nini anaenda kumlalamikia kwa mkuu wa mkoa kwamba anavuta bangi. Na Sallam akamtetea Babu Tale na kusema Tale hahusiki kwa chochote, kama lawama basi nipe mimi. Na tangu hapo Harmonize na Sallam wamekuwa hawasalimiani na wamekuwa hawaivi. Hayo ni maneno ambayo ameongea Sallam, na huenda Konde Boy soon akafunguka kitu gani ambacho kilipelekea yeye na Sallam hawapatani kwa sasa hivi. Tumeona Wolper alifunguka sababu ya yeye na Harmonize kuachana, na siku ya Jumamosi Harmonize katika show ambayo amefanya Dodoma amefunguka naye sababu ambayo ilipelekea yeye na Wolper kuachana. Huenda Harmonize naye atakuja atafunguka na atamjibu Sallam SK kwa kile ambacho amekiongea katika Refresh.